Dodoma, niambieni kitu kimoja. Kuna dada mmoja mwigizaji nilimpendaga sana, na yeye akasema ananipenda, kumbe alikuwa ananidanganya.
Kuna kauli maarufu sana ambayo inatajwa ama inasemwa kwamba hakuna mwanaume ambaye amewahi kufanikiwa bila ya kuwa na mwanamke pembeni.
Nitazidi kumwambia kwamba wewe ni mwanamke wa tofauti, wewe ni kati ya mwanamke ambaye ukiniambia nizungumze na kupa nafasi gani kwenye maisha yangu, I'll be careless. I cannot say anything.
Yaani mwanaume ambaye amekamilika yuko vizuri, basi pembeni lazima kutakuwa na mwanamke ambaye amemshika mkono ama kumsupport kwa kiwango kikubwa na kwa utimilifu kabisa. Sasa siku ya leo nimeamua nikusogezee list ya wanawake ambao wamewahi kubadilisha kwa kiasi kikubwa maisha ya msanii Harmonize. Tunafahamu Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao inapokuja swala zima la mapenzi ama mahusiano wamekuwa ni watu ambao wanaweka vitu vyao public ama hawafichi kabisa yani, na mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye anapenda na katika kupenda kwake huko mara nyingi sana amekuwa akiumizwa pia, na kwa upande mwingine pia anakuwa anafurahia yale mahusiano yake. Sasa leo nimekuletea list ya wanawake hawa ambao kwa kiasi kikubwa wamebadilisha maisha yake Harmonize, bosi huyu wa Konde Gang. Jina langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha, na hii hapa ni Bongo Plus TV. Usiache kusubscribe, kulike na comment na kushare kazi zote ambazo zinazoupload kupitia mtandao huu wa YouTube. Sasa nitoe angalizo kidogo wakati tunaenda kuisimulia makala hii. Hatutadili kabisa na watu ambao wanatajwa ama ni tetesi kwamba huyu alitoka ama hakufanya hivi na hivi. Sisi tutadili na watu ambao Harmonize mwenyewe amewahi kuwaweka public na kuweza kuaccept kwamba hawa watu ni wapenzi wake. Kwa mfano mtu kama Nicole, tulishuhudia kwenye video ya Bedroom alihusika katika kama video vixen, lakini baadaye ilikuja katajwa ni couple. Mtu kama Sofia Meloa pia ni watu ambao pia imetajwa mara nyingi sana, hawa pia ni miongoni mwa watu ambao Harmonize ametoka nao, lakini zilibaki tu kama fununu. Kwa hiyo watu kama hawa hatutawaangazia kwa kikubwa zaidi. Kwa mfano kama juzi pia tulisikia story ya Angela, huyu alikuwa ni msanii pia wa Harmonize, na baadaye kuna story ambazo zilitajwa kwamba pia moja ya chanzo kikubwa cha kuondoka katika lebo ya Konde Gang ni Harmonize alikuwa anatoka naye kimapenzi. Kwa hiyo story kama hizi sisi hatutadili nazo kabisa. Hapa mimi nataka nianze na mwanamke ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa sana kubadilisha maisha ya Harmonize. Wa kwanza kabisa huyu ni Chantel. Tunafahamu Chantel ni mwanamke fulani hivi ambaye yuko hapa mjini mara nyingi sana, amekuwa ni mtu ambaye sio kukaa kwenye TV mara nyingi sana hivi kumuona katika sehemu za public, lakini huyu ni mwanamke ambaye ameweza kubadilisha kwa kiasi kikubwa sana kwenye maisha ya Harmonize. Huyu ndo mwanamke ambaye amemzalia mtoto Harmonize kwa maana ya Zuu Konde. Tunafahamu mara nyingi sana Harmonize amekuwa akimpost sana huyu mwanamke kwa mfano kwenye siku za wanawake duniani, siku za miaka ya nyuma amekuwa akimpost sana kusema pamoja na kwamba amewahi kupata mtoto na vitu vingine kama hizo, lakini hajawahi kabisa kumdisrespect wala kumvunjia heshima yake. Na ukiangalia mara nyingi sana Harmonize amekuwa kibeng na kutembea na mtoto wake mara nyingi sana, unamuona wako airport, wako nyumbani kwake, wanabadilisha mawili matatu, lakini hatujai kusikia zile fununu kwamba wamegombana, wametupiana vijembe. Ilishia kutokea kuna kipindi fulani hivi alishia kujibishana maneno fulani na Kajala, lakini haikuwa kwa kiasi kile ambavyo ili labda ilileta mtafaruku mkubwa sana. Kwa hiyo Chantel miongoni mwa wanawake ambao wamebadilisha kwa kiasi kikubwa sana maisha ya Harmonize, na ili hata Harmonize mwenyewe amekuwa akiliweka kwenye mitandao na kusema kwamba anamheshimu sana Chantel kwa sababu ni mwanamke ambaye ameweza kumzalia mtoto wa kwanza kabisa binti huyu kwa maana ya Zuu Konde. Mwanamke mwingine ambaye amewahi kubadilisha maisha ya Harmonize kwa kiasi kikubwa ni Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper tunafahamu huyu ndo mwanamke wa kwanza star kutoka na Harmonize kwenye industry hii ya sanaa ya Tanzania. Harmonize tunafahamu huko nyuma ishakuwa na mahusiano yake mengine mengi, lakini hayakuwa makubwa kiasi hicho mpaka kushtua watu. Na tunafahamu miongoni mwa kapo kubwa ambazo zilipingwa sana wakati wa ujio wake ni pamoja na hii ya Jacqueline Wolper. Tunafahamu watu kama Nay wa Mitego waliwahi kuja mbele na kusema kwamba vipi tena Wolper, kipindi kile tunafahamu alikuwa ni star mkubwa sana. Kwa hiyo Harmonize ndo alikuwa ndo anakuja hivi bado mchanga kwenye game. Kwa hiyo watu wengi walishtushwa na kusema oh, imekuwaje Wolper amemkubalia Harmonize wakati ndo kwanza kabisa alikuwa ndo ameanza tu Kutoka hivi na vitu vingine kaa hizo. Watu wanasema labda kama ni mtoto, nasema bado ananukia maziwa fulani hivi mdomoni, lakini ndo hivyo, mapenzi yenyewe ndo hivyo. Lakini kwenye mapenzi haya kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea. Tunafahamu Harmonize bana, kwenye mahusiano mengi sana amekuwa ni mtu fulani hivi wa kuumizwa sana, ni mtu fulani hivi ambaye amekuwa akipenda sana, na akipenda basi kumspoil mtu ama kumnunulia gift ama kumnunulia vitu vingi kwake ni vitu vya kawaida sana. Katika mahusiano haya pia Harmonize alishawahi kutoa story fulani hivi kwamba aliwahi hata kumnunulia gari Wolper ili kuweza kumpa, lakini vitu ambavyo alikutana navyo ilikuwa ni vitu vya ajabu sana, kwa sababu hapa pia alisema kuna siku ambayo aliwahi kumpelekea zawadi, lakini kumbe Wolper pia alikuwa akidate na mtu ambaye sasa hivi ni mume wake, kwa maana ya Rich Mitindo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo story hapa zilikuwa ni nyingi sana, na kumbuka wakati mahusiano haya yanaanza, Harmonize ndio alimnyanyua sana kwenye midomo ya vyombo vya habari na kuanza kumzungumzia Harmonize kwa mambo mengine tofauti na muziki wake, kwa sababu tunafahamu pale WCB kulikuwa na utaratibu fulani hivi watu walikuwa wanaita kama ni lebo fulani hivi ambayo ilikuwa ukiwa pale lazima kidogo na mambo fulani hivi ya kutrendi mjini lazima kidogo uwe nayo. Kwa hiyo Harmonize pia kati yuko na hii couple, kwa maana ya kuwa na Jacqueline Wolper, kuna mambo fulani hivi ambayo yalianza kuzungumzwa kwa upande mwingine ukiachana na masuala mazima ya mziki. Na kwenye hapa pia tuliona Harmonize pia hata kwenye mziki wake aliweza kuachia vibao, kwa mfano ngoma kama Nambie ambayo alienda kushuti South Africa kama sikosei, na Tanzania pia. Tulimuona video vixen alikuwa ni Jacqueline Wolper kwenye ngoma hii, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana, zilipendwa sana na watu wengi sana, kwa sababu humu ndani tunafahamu Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanaandika vizuri sana kwenye masuala mazima ya kutunga nyimbo. Sasa baada ya hapo kuna stori nyingi sana ambazo ziliendelea kutokea. Baadaye Harmonize baada ya kuachana sasa na Jacqueline Wolper alikuja akatoa nyimbo ambayo iliitwa Nishachoka. Nadhani wengi tunaikumbuka sana hii nyimbo. Humo ndani aliimba vitu vingi sana na alitafuta video vixen ambaye alikuwa anafanana kabisa corporate pamoja na Jacqueline Wolper. Na watu wakasema kwamba hii nyimbo Harmonize atakuwa amemlenga Jacqueline Wolper kwa sababu alitoa tu ni pale bado walipoachana. Na moja ya vitu vingi ambavyo Harmonize alivitaja humo ndani ni pamoja na alitaja kwamba Wolper alikuwa akirudi usiku akiwa amelewa. Ukitazama ile video Nishachoka, nadhani hii story utakuwa unaiona. Alikuwa anarudi usiku anaanza kumfokea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize ile ilikuwa ikimuuma sana. Na pia kuna siku moja Harmonize akiwa Dodoma alikuwa na show yake pia aliwahi kutoa story fulani hivi ambayo kidogo watu iliwashtusha sana. Nadhani hii tunaikumbuka pia. Harmonize alisema moja ya sababu nyingine ambayo iliwahi kumfanya aachane na Jacqueline Wolper ni kukuta message kwenye simu ya bosi wake ambaye alikuwa anadai yeye alikuwa anamheshimu sana, na hapa ni Diamond, na alimtaja kabisa akasema kwamba alikuwa anamtongoza bosi wake. Kwa hiyo kitendo hicho Harmonize kilimuuma sana na akasema inawezekana huyu sio fungu langu, na ndio maana akaweza kuachana naye. Lakini unaweza kaangalia kwa namna gani kipindi hiki cha Harmonize alikuwa akizungumziwa sana kwenye vyombo vya habari na kutajwa kama mmoja wa watu ambao walikuwa wanatikisa sana kwenye masuala mazima ya vyombo vya habari, na kwa muziki wake kwa jumla ukaanza kunyanyuka. Kwa hiyo ukaangalia mchango wa Jacqueline Wolper kwenye maisha ya Harmonize na kwenye muziki kwa ujumla ulikuja juu sana. Kwa hiyo hii couple pia na yenyewe ilipita. Baadaye tunafahamu wakati Harmonize anaachana na Jacqueline Wolper, hapo hapo ndipo yalizuka mapenzi yake ama yaliibuka mapenzi yake na mrembo Sala. Hii ni couple nyingine tena ambayo ilibadilisha kabisa maisha ya Harmonize kwa upande mwingine. Na kuja kwa Sala pia tunafahamu Wolper alitaja kama alienda kwa mwanamke ambaye hampendi lakini alifuata pesa. Ni kauli ambayo aliwahi kunukuliwa, Jacqueline Wolper aliwahi kuitoa wakati kipindi kile anaachana na Harmonize akaanza kudeti na Sala. Sasa kwenye mahusiano ya Sala mara nyingi sana watu walikuwa wanasema, walikuwa wakimtania sana Harmonize kwamba sio mwanamke ambaye, kwa sababu alikuwa sio star kwanza, alikuwa ni mwanamke ambaye ana pesa zake lakini hakuwa na hiyo fame. Kwa hiyo watu waliona kama ni couple fulani hivi ambayo ni mwanamke tu fulani hivi ambaye Harmonize kampenda, kwa hiyo hawezi kumfaidisha kwa namna yoyote vile. Lakini kwa sababu Harmonize alikuwa tayari ameshaanza kukaa kwenye midomo ya watu, iliweza kumfanya hata Sala mwenyewe akawa ni kama public figure, kwa sababu vile vitu ambavyo akivifanya Sala vilikuwa na venyewe vinatafasiriwa kama mtu fulani hivi star, kwa sababu hata mwenyewe alikuja pia akaanza kuwa star, kwa sababu ukiangalia kwenye digital platform zake Sala zilianza kukua sana in term of masuala mazima ya followers kwenye mitandao, kwa mfano kama Instagram kule wapi, vyote hivi vilisababisha kwamba Sala naye aanze kuonekana ni star. Na kweli hapa kwenye hili Harmonize alifaulu sana, kwa sababu tunafahamu Harmonize hapa Ndo ndipo mambo yake yaliweza kuzuka ya kwamba kuja kuachana na lebo yake ya WCB, kwa sababu hii kapo pia ndo ilisababisha, kwa sababu Sala pia alikuwa ni mmoja wa wanawake ambao kiuchumi alikuwa anajiweza sana. Ukiangalia pia humu Harmonize aliweza kuachia vibao vingi sana kuhusiana na hii mahusiano yake haya, kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuweka hivi vitu. Humu kuna nyimbo kama My Boo Remix ambayo hii ni moja ya nyimbo ambayo alitoa na Q Chief, na ukiangalia katika ile video, moja ya watu ambao walishiriki kwenye video hii alikuwa ni Sala kama video vixen. Ukimwangalia mle ndani kuna story fulani hivi mle alikuwa akimwimbia sana kama mwanamke fulani hivi ambaye anampenda na vitu vingine vingi. Baadaye pia siku za nyuma pia Harmonize pia aliweza kutoa nyimbo kupitia hii couple. Alimtumia pia Sala kama video vixen kwenye nyimbo ya Niteke. Tunafahamu ilikuwa ni video fulani hivi ambayo wako baharini hivi wana enjoy nini, wako kwenye ndinga fulani hivi na vitu vingine kama hizo. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo pia Harmonize kwenye hii couple, ukiacha tu kwamba alikuwa ni mwanamke fulani ambaye anampenda sana, lakini pia hata kwenye masuala mazima ya muziki pia ilichangia kwa ukubwa sana Harmonize kuwa anazungumziwa sana na kuweza kumtumia pia hata kwenye masuala yake mazima ya nyimbo. Na lakini ukitazama pia kwa undani pia miongoni mwa couple ambazo zilimsumbua sana Harmonize, alikuwa kila siku ukiamka ni vyombo vinaripoti hivi, anaripoti hivi, ilikuwa ni pamoja na hii couple, kwa sababu hata humu ndani pia chanzo cha Harmonize kuja kuachana na huyu mwanamke ilikuwa ni masuala mazima yeye mwanamke, kwamba ilitajwa kuwa alikuwa anatoka kimapenzi na Mwarabu Fighter. Mwarabu Fighter tunafahamu huyu ni miongoni mwa mabodyguard ambao walikuwa wanamsimamia Diamond. Tunafahamu Mwarabu Fighter alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia na wenyewe ilikuwa ni mastaa sana, kwa sababu ukiwa na Diamond pia ilikuwa hata kwenye jamii pia unakuwa na jina fulani hivi. Kwa hiyo jina la Mwarabu Fighter tunafahamu pia kwa kipindi kile lilikuwa lipo kwenye piki. Kwa hiyo ile kuanza kusema mtaani na nini vitu vingine vingi ilikuwa inamuumiza sana Harmonize. Na bosi wake Diamond Platnumz kwa kipindi kile pia alitoa nyimbo fulani hivi ambayo humo ndani alisema penzi lilifanya Harmonize amfukuzishe Mwarabu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani pia Diamond alipigilia msumari kuwa Mwarabu Fighter labda alikuwa anatoka pia na mrembo Sala, na ndio maana Harmonize pia aliona sio sawa, labda Diamond akaona kuna haja ya kumwengua pia Mwarabu Fighter, kwa sababu itawezekana vipi unatembea na mfanyakazi mwanamke mfanyakazi mwenzako. Kwa hiyo tunakumbuka pia hata kipindi kile Harmonize na Diamond alikuwa ni watu fulani hivi ambao walikuwa wameiva sana. Kwa hiyo unaweza kuona mpaka vile Diamond aliona afukuze labda Mwarabu ili kuepusha hii kitu na vitu vingine kama hizo. Sasa baada ya Sala pia kuna mambo mengi ambayo yaliendelea hapa katikati, lakini kapo nyingine ambayo ilikuja ikabadilisha pia kwa kiasi kikubwa maisha ya Harmonize ni kapo ya Kajala. Nadhani hii ni kapo ambayo mpaka sasa hivi bado inatikisa kwa ukubwa sana. Kuna story nyingi sana ambazo bado humu zinadaiwa hazijatoka, yani kuna madeni sana humu ndani. Sasa Kajala na Harmonize hawa ni watu ambao wamewahi kudeti mara moja, zaidi ya mara moja, wakaachana, baadaye wakarudiana pia. Kwa hiyo hapo unaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize kwenye hili penzi ni kama alikuwa serious sana, na miongoni mwa watu ambao kwenye kumsaka hivi Harmonize alimhangaikia sana. Hata first time wakati anaanza kumpenda pia tuliona Harmonize alitoa nyimbo ya Mtaje. Ni nyimbo ambayo ilikuwa ni kama yani sasa anaanza kushambulia kupeleka majeshi yake ama mashambulizi kwamba nakutaka sana we mwanamke. Na ukisikiliza ile nyimbo pia aliimba mashairi fulani hivi kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye anampenda na nini, alikuwa ni rafiki yake na Wema na nini. Alikuwa anawapa kama tips fulani hivi kuhusu huyo mwanamke na nini. Kwa hiyo ni nyimbo fulani hivi ambayo pia ilipendwa sana na watu wengi, akaanza oh, Harmonize na Kajala itakuwaje tena, kwa sababu watu walianza ku remind kwamba huyu ni mwanamke pia ambaye ni shosti yake labda na Jacqueline Wolper. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni mashosti. Kwa hiyo Harmonize pia kuanza kumtaka pia Kajala, watu wakaanza kuweka vidoti na kuanza kujiuliza itakuwaje, lakini finally bwana Harmonize alifanikisha jambo lake na kapo ikaanza kutaradadi mjini, mapenzi yakaa yamenoga kabisa, tukaanza kuona zile watu wameenda zao sehemu za tofauti zile kwenda kuenjoy, wanaenda Zanzibar kule kuenjoy na nini na vitu vingine vingi. Pia tukaanza kumuona kwenye baadhi ya party za Harmonize na Kajala na nini, picha zilikuwa ni nyingi sana. Ni miongoni mwa mapenzi ambayo Harmonize aliyatumia kwa uzuri sana, ama yalibadilisha kwa ukubwa sana maisha ya Harmonize. Hapa nadhani kuna stori nyingi sana ambazo watu wengi wanazifahamu, lakini pia moja ya vitu ambavyo nikiacha kuvisimulia hapa itakuwa kidogo sio vizuri. Wakati Harmonize anadate na Kajala pia ndo kipindi ambacho Rayvanny msanii mwenzake huyu ambaye amekuwa akitajwa kwamba wanabifu, alikuwa anadate na mtoto wa Kajala kwa maana ya Paula. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani hapa kidogo fulani hivi kulikuwa na kama kaushindani fulani hivi kalikuwa kikiendelea. Wakati huku Vanny Boy pamoja na Konde huku walikuwa hawapatani, lakini ukiangalia walikuwa na date damu moja, kwa maana ya mama mwingine anadate na mtoto. Kwa hiyo ukiangalia hapa Harmonize alikuwa akimuita Rayvanny kama mtoto wake, yani hawa ni watoto, sisi ni wakubwa. Kwa hiyo kulikuwa na maneno fulani hivi, lakini baadaye ilikuja ikaibuka kesi ama ikavuja video ya kwamba Harmonize alikuwa akimtaka Paula. Nadhani hapa ndo ilikuwa break up ya hii couple, kwa sababu Harmonize hapa ile video ilivuja alikuwa akisema maneno kwamba washa taa. Nadhani tunaikumbuka sana, ilienda sana mjini hii, na baadaye tukaona mama mtu kwa maana ya Kajala aliweza kushusha ujumbe mrefu sana, zikatokea kesi za kwenda mahakamani na vitu vingine vingi, huku pia Rayvanny na Harmonize wakitupiana vijembe, maneno huyu akisema hili na huyu akisema haya. Lakini pia hili pia lilipita na lenyewe. Lakini baada ya kupita miezi kadhaa, Harmonize tulianza kuona tena anataka kurudisha majeshi. Ilianza kwanza ni bango liliwekwa Harmonize akiwa na Kajala. Ni bango fulani hivi ambalo lilikaa, baadaye tukaanza kujiuliza ni nani kaeka hili bango. Ikawa ni maswali mengi sana, kwa sababu tunafahamu kuachana kwao, kwa sababu ilikuwa ni kwamba Harmonize alikuwa anamtaka mtoto, na vile ule ujumbe wa Kajala kuhusiana na Harmonize watu waliona kama haiwezi kabisa kutokea kwamba watu wakarudiana. Kwa hiyo watu watoa kuwaza kabisa kwamba itakuja pia hawa watu wakarudiana, lakini ndio hivyo ilianza vile Harmonize akaanza kutoa mpaka na nyimbo baadaye, akasema mimi ndo nimeweka lile bango na vitu vingine vingi, mji ukatarada, stories zikawa ni nyingi sana. Ndio hivyo tena baadaye Harmonize akaweza kufanikisha kurudiana na Kajala. Na this time pia tuliona waliweza mpaka kuvalishana pete. Tuliona watu wao wa karibu waliwaalika pale, tuliona kina Mwijaku, bosi wa EFM Majizo alikuwepo pale na redio yake pia.
Mwenyezi Mungu tena kwa kunijalia ujasiri, subira na imani ya kuamini kwamba chini ya jua kila alilolipanga Mwenyezi Mungu kwa makusudi yake basi litatimia.
Tuliona vile ambavyo ilikuwa ni serious kabisa kuona watu watakuwa wamerudiana kwa serious kwa upande huu hapa, kwa maana hiyo ya awamu ya pili.
Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na urafiki
Lakini pia watu wakawa wanajiuliza itakuwaje kuhusu mtoto kwa maana ya Paula ambaye labda walionekana na alivujisha ile video kwamba alikuwa anatakiwa na Harmonize.
wa miaka mingi na ikiwezekana hata milele na rafiki yangu kipenzi Frida,
Je, watakuwa pamoja na wakati huu? Kwa sababu kipindi kiwa naachana Harmonize alikuwa akimtaka mtoto, lakini ndio hivyo baadaye tuliwaona Harmonize alikuwa akawa anamuita mtoto wake kwa maana ya dad na vitu vingine kaa hizo.
na nimekuwa nikimwambia hivyo.
Kwa hiyo haya mambo yalipita na watu wakaanza, kuna baadhi ya watu ambao hawakubaliana kabisa na hili kurudiana kwao. Kwa mfano mtu kama Juma Lokole, yeye aliipinga kabisa vikali, yani tangia siku ya mwanzo anarudiana akasema mimi siwezi kukubaliana, na baadhi ya watu wengine wengi wakaona wakaanza kumtukana Kajala kama ni mama ambaye ni mjinga, inawezekana vipi unarudiana na mtu ambaye alishie kudeti na mwanao? Lakini ndio hivyo wakarudiana na vitu vingine vingi vikawa vinaendelea, na tukaona baadhi ya nyimbo nyingi Harmonize akazitoa humo akimtumia kama Kajala video vixen. Mwisho wa siku bwana, anasemaga kila lenye mwanzo huaga alikosi kuwa na mwisho. Hatukufahamu kabisa chanzo cha Harmonize na Kajala ni nini kilisababisha wakaachana, lakini moja ya story ambazo Harmonize amezitoa siku za hivi karibuni ni kusema moja ya makubaliano ambayo waliyaweka wakati Harmonize anarudiana na Kajala ni kwamba kila 10% ya show ama endorsement, kwa maana ya matangazo na vitu vingine vingi ambavyo akipata Harmonize na Kajala alikuwa anapokea 10% ya vile vitu. Harmonize amevithibitisha hivi kupitia Insta story yake kwa siku ya za hapa majuzi kati hapa wakati wakijibishana mawili matatu. Lakini baada pia ya kuachana, Harmonize pia ametoa nyimbo nyingine ambayo anaita Dear Ex, na humo ndani pia amemuimba Kajala kama miongoni mwa watu ambao wamejaribu kusababisha vitu vingi sana ambavyo vimemuumiza humo ndani, na akasema kwamba siku akilewa atakuja aseme ukweli. Na miongoni mwa vitu ambavyo watu wamevisubiri kwa hamu sana ni vitu gani ambavyo atavisema humu Harmonize kuhusiana na Kajala. Lakini pia moja ya vitu ambavyo watu wanasubiria kupata ule ukweli, kwa sababu tunafahamu kwenye kurudiana hapa Harmonize tunafahamu alitoa range mbili gari hizo, na je Harmonize alizichukua ama hakuzichukua hizo gari? Pia tutafahamu tu bwana, wanasemaga muda ni kila kitu, muda utaongea bwana. Naambia na wewe katika sehemu ya comment, katika wanawake ambao unadhani ni wanawake ambao wamebadilisha maisha ya Harmonize kwa kiasi kikubwa sana kwenye maisha yake ya career yake, kwa maana ya muziki na vitu vingi katika maisha yake. Naambia katika sehemu ya comment kama kuna kitu ambacho unahisi tumekisahau, unatarajia labda tukibadilisha tukiongezee, pia utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu kutoka Vigala 96 Victor Madaha, hapa ni Bongo Plus TV. Nenda ka subscribe, ka like, ka comment na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma. I'm out.